Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Fadhili na Ngigi aka Starboy, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje mtangazaji?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wajina wako Allan Okello Starboy yuko pale Morocco sasa hivi na ametambulishwa rasmi akiwaaga wananchi rasmi kwa barua yake mwenyewe kwa mwandiko wake akiucharaza. Ni wazi Dar es Salaam Africans msimu uliopita katika ingizo la dirisha dogo lilienda kumsajili Ulio Depu, wakamsajili na Buba Jammeh, wakaenda kumchukua na Starboy Allan Okello mtoto kutoka Uganda. Maingizo mawili yote Yanga wamefanya biashara na wamepata hela ya kutosha tu, kasoro ingizo la Buba Jammeh.
Ni sahihi, walisajiliwa watatu, lakini katika watatu hao maingizo mawili ndio ambayo yametugea pesa, kwa sababu hata ukiangalia katika michango yao hao watu wawili ni watu ambao wametuonesha kitu na leo tunajivunia, kwa sababu leo tunapomtaja Allan Okello tumemuuza kwa Rabati, imetupatia pesa nyingi. Huyu Depu amerudi kwao naye pia ametupatia pesa. Umeona bwana, huyu bwana Buba huyu alisajiliwa, lakini ameniangusha sana. Tulikuwa na matarajio makubwa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Ujue klabu ya Yanga ni klabu kubwa, kuwa na mtu kama yule hatukutegemea kilichotokea, lakini ndio mwisho wa siku kimetokea hicho. Tunafurahi kupata pesa kwa wachezaji wawili ambao nao sisi tutahamisi kiukweli, kwa sababu wote walikuwa wametugea kitu.
Jana tumeshuhudia Dar es Salaam Africans akimtakatisha ama akimpoteza kabisa Coastal Union, balaa kubwa. Kuna New Kisinda ndani ya Dar es Salaam Africans amerudi.
Ule ni mwanzo mzuri kwa Yanga kwa sababu Yanga imesajili wachezaji ambao sio kwa ajili ya ligi kuu Tanzania, wamesajili wachezaji kwa ajili ya klabu bingwa, lakini kwa sababu tunatakiwa tuwatumie katika ligi kuu, tutawatumia, lakini kwa timu ambazo zinacheza ligi kuu, mimi naona mzigo tunaowagea ni mkubwa sana. Umeona, tusubiri ligi ya mabingwa itapoanza ndo tutaona nguvu kabisa sasa ya Yanga ambayo inahitaji jambo lake, lakini kwa saizi kwa hapa ligi ya ndani naona tunaonea vilabu tunavyocheza navyo, usajili wao waliofanya ni wa bla bla sana. Naona kama hatutumie energy ile ambayo tunatakiwa tutumie. Tusubiri klabu bingwa, tutafanya kitu ambacho kinatakiwa kufanya klabu bingwa, sio hapa ndani. Ndani tunaonea tu usajili wa ndani ambao tunacheza nao, hapana. Usajili tuliofanya ni wa nje. Usajili tuliofanya ni wa nje, sio wa ndani.
Lakini hata wenzenu wamefanya usajili wa nje, japokuwa mnawacheka, unaona, lakini na wao wamefanya usajili wa nje na wameboresha kikosi chao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Lakini kabla hujaenda nje lazima uanzie nyumbani.
Nani ambao amesajili kwa usajili wa nje?
Akina Dumbia.
Sidhani kama kuna mchezaji yule. Yule sidhani kama kuna mchezaji. Yule ameleta comedy tu.
Komedi?
Hamna mchezaji pale. Ile ni comedy. Na ukitaka kufurahi sasa nenda kaangalia mechi ya Simba. Na uzuri zaidi tunaomba sana ile mtu acheze kwa sababu unajua sasa hivi ukizungumza Simba anavyocheza hata kama wagonjwa hospitalini wanapata furaha, wanapata uweni kwa sababu wakiangalia kile kituko wachezaji wagonjwa wanaamka kwa kucheka. Kwa hiyo wakicheza Simba inakuwa kama hata wagonjwa wanapata afadhali. Kile kituko blaza, hamna mchezaji yule.
Dumbia ni kituko.
Dumbia ni kituko. Yaani pale wametuletea kituko katika ligi kuu mwaka huu. Afu anasema namba 9, lakini mwache acheze. Mwache acheze kwa sababu akicheza si kuna vitu anaona vinawaofa. Ila mle wametuletea kituko mwaka huu.
Ni wazi watu tutafurahi sana.
Mwaka huu tutafurahi tena, sio tutafurahi, tutacheka. Na mwaka huu kuna comedy nyingi sana. Maana hatakuwa tena wanazungumzia madhaifu ya timu yao. Umeona? Itakiwa wazungumzia madhaifu yao la timu yao, lakini mwisho wa siku leo hii watakuja kuzungumzia masuala ya marefa na nini, lakini hawajajua kwamba usajili waliofanya kitu wanachokiona ndio kile ambacho wamekinunua. Umeona? Wamesajili wachezaji quality yao ndio ile wanachokiona saizi, lakini mwisho wa siku mimi sijui tuone kwa ligi itaendaje.
Izungumzie Dar es Salaam Africans kwa ubora wake na upana wake wa kikosi jinsi inavyocheza.
Yanga Afrika mimi inanifurahisha. Kwanza inanifurahisha wamefanya usajili ambao tuliutegemea, kwa sababu mwaka jana tumepata ubingwa ambao tuliupata kwa shida sana. Mwaka huu ubingwa utakuja rahisi kwa sababu usajili waliofanya Yanga, wamesajili wachezaji ambao wanataka kutugea ligi mapema sana. Yaani mwaka huu ubingwa tutatangaza kabla ya mechi 6 mbele. Tunatangaza ubingwa. Kikosi kimeshiba, anaotoka anaoingia, yani aliyokuwa benchi unatamani ndio aanze. Afu anaoanza na aliyokaa benchi, yani unaweza kusema si wanajishindanisha wenyewe kwa wenyewe. Hamna mtu ambaye amemzidi mwenzake. Ukitoa chuma, ukiweka chuma.
Lakini kuna muda mashabiki wanakuwa na makelele sana, mfano mechi ya dabi Ambayo ilikuwa mechi ya Ngao ya Hisani, sabu ilifanyika ya kumtoa Kangwanda kumuingiza Mohamed Hussein Tshabalala, na jana ikafanyika sabu hiyo ya kumtoa Kangwanda kumuingiza Mohamed Hussein Tshabalala. Japo amefunga, lakini mashabiki wengi wa Yanga kama mioyo yao walikuwa mikono yao walikuwa wameshika kwenye mioyo.
Mimi kwangu mimi shabiki hana nafasi. Kwangu mimi shabiki hana nafasi. Ungesema wanachama kwanza, sababu wanachama ndo wana haki ya kukosoa na kuhoji, kwa sababu wametoa pesa kusajili wachezaji. Na kuhusu maingizo, mimi namwachia mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye ndo anaokaa na timu na anajua mazoezini wachezaji wake anavyofanya rotation, kwamba bwana nikimtoa huyu akienda kukaa nafasi ile anampatia kitu. Mimi sidhani kama kuna mechi yoyote ambayo amekosea mwalimu. Mechi ya kwanza amepatia, mechi ya pili amepatia, kwa sababu ukizungumza kwamba anasema kwamba amefanya makosa, kosa lake ni nini au kimemgharimu nini baada ya kufanya yale mabadiliko? Yaani huyo shabiki ambaye analaumu, kosa gani ambalo mwalimu ameliona kwamba amelifanya afu kuna mistake ambayo imetokea? Mimi sioni kama kuna kosa lolote. Mwalimu ndo anajua kama nikifanya hiki sawa, kitaniofa hiki. Dakika alizocheza Kangwanda na kutoka Kangwanda ni muda ambao ameutumia Tshabalala kupachika goli. Hapo kuna tatizo gani? Mimi sioni kama kuna kosa lolote ambalo mwalimu amelifanya.
Neno la kumalizia la kuambia mashabiki wote na wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans hivi sasa.
Mimi naomba wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika tusupport timu yetu. Umeona, tuiunge mkono timu yetu. Umeona bwana, kwa wale ambao hawajakata kadi wajiunge katika matawi wakate kadi, kwa sababu furaha ya Yanga sawa tunaitengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo leo sio jiite shabiki afu ukatoka mbele ukaanza kupiga porojo. Oya oya, hatuitaki Yanga. Tumetengenezewa mfumo mzuri, umeona? Tena uzuri zaidi ukishakuwa mwanachama, hata kama ukiongea, yaani mwenyewe unajisikia kabisa naongea kwa sababu nimetia hela yangu pale. Umeona? Ukifanyika upuuzi una haki ya kusimama na kuongea, lakini leo ukiwa yani shabiki oya oya tu ukipiga kelele, mimi naona haina maana yoyote. Tujiunge katika matawi, tuisupport Yanga kwa kuichangia Yanga. Umeona, tukitoka mbele kutoa kukosoa, basi tukosoe wakati tumeshafanya nini? Tumechangia Yanga katika vyanzo vyake vya mapato.
Vipi safari ya Arusha ipo?
Safari ya Arusha kwa wakali wa Mzinga, mimi nazungumzia wakali wa Mzinga, 100%.
Shukrani sana.
Asante sana.